Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaeleza jinsi walivyoshuhudia.
Yaani marehemu wa kwanza tumemfunga mguu, tunataka umfunge marehemu wa pili ili tuwavute. Ile ule mtu tunajiandaa kufunga marehemu wa pili, ile lami linadondoka pum. Tukasema bana, hapa na sisi tutafie humu, tukimbie. Tukaamua kukimbia.
Baada ya mimi kupita hapa kuelekea mjini, nilikuwa nimeagizwa na abiria wangu, tukakuta maji yamejaa sana. Ila baadaye nikawa nashangaa hapa na kutumia watu message kwamba njoo mshuhudie, kuna maji ambayo sio ya kawaida yamejaa hapa. Baada ya kufika mjini na kurudi, kuna boda mwenzangu ambaye anaitwa David anapaki pale kijiwe cha Tadeko, tukakuta ametumbukia kwenye.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Mtemi Msafiri amethibitisha tukio hilo na amewaomba wakala ya barabara mkoa wa Mara kuhakikisha wanakarabati haraka daraja hilo ili kupunguza adha kwa watumiaji wa barabara hiyo ambayo ni kiunganishi kikubwa cha magari yanayokwenda nchi jirani ya Kenya.
Hapa kilichotokea, kuna bwana anafyatua tofali hapo juu, ana container lake ambalo huwa anaweka vifaa. Baada ya maji kuja mengi, ile container lilichukuliwa na yale maji likaja likaziba hapa kwenye culvert kiasi fulani. Kwa hiyo baada ya kuziba hapa, maji yakajaa sana, yakawa mengi kupita kiasi. Kwa hiyo watu hapa wakawa wamekaa wanashuhudia yale maji wakiwa wengi. Baada ya muda kuna kijana ambaye alikuwa amesimama katikati ya hilo culvert pale akiwa naye anaangalia maji yanavyokwenda. Baada ya daraja kukatika, yule kijana akatumbukia na pikipiki.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Samuel Kiboye namba 3 akiwa katika eneo la tukio ametoa pole kwa familia za marehemu wote waliopoteza maisha katika daraja hilo.
Hii barabara sio ya kawaida. Mali zote zinazotoka Dubai inateremshwa Mombasa inategemea barabara hii, na hii barabara ndio inakwenda mpaka Dar es Salaam. Hii barabara saa zingine inakwenda mpaka Rwanda huko Kankoko, Kahama, mizigo yote inapitia hapa. Kwa hiyo nina imani kwamba TANROADS watatengeneza hii barabara still kuliko zamani, kwa sababu hii barabara ilitengenezwa na Kojifa na hayo karavati yaliwekwa na Kojifa. Tusilalamikie TANROADS kwa sababu hiyo ilijengwa na Kojifa, lakini Chama cha Mapinduzi si tunawapa pole wale waliofiwa wote. Lakini
Mhandisi wa matengenezo wa wakala ya barabara mkoa wa Mara Reginald Zabe anasema kwamba tayari wameisha anza maandalizi ya awali kwa ajili ya ukarabati wa daraja hilo.
Kwa tumeshaona na nimekuja na mkandarasi kwa ajili ya kuanza kazi mara moja. Yes. Na pesa tunayo kwa sababu tulikuwa na pesa barabara hii, kwa tutabadilisha matumizi tuweze kujenga daraja haraka iwezekanavyo. Na tutajenga daraja la zege sasa ambalo litakuwa imara zaidi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi, tuwape pole sana kwa msiba uliotokea, lakini pia tuwape pole kwa usumbufu uliotokea.
Marehemu waliofariki kutokana na ajali hiyo iliyotokea mida ya saa 2 usiku ni David Musa, Jackson James na Makabara, wote ni wakazi wa mjini Tarime.
Nikiripoti kutoka eneo hili la daraja lililobomoka wilayani Tarime, mimi ni Jumanne Ntono, Star TV.